Benjamin Mkapa, na hichi ambacho nakiona hapa ndiyo hali inavyoonekana kwa sasa hapa Lupaso Benjamin Mkapa. Tazama mashabiki ambavyo wamejitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaisapoti timu yao moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki ni wengi sana kuhakikisha kwamba wamekuja kuisapoti timu yao, lakini leo ndio ile siku kubwa ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, Simba Day. Tamasha hili litafana haswa kutokana na burudani ambazo wameziandaa wasanii ambao watakuwepo kutumbuiza burudani. Mgeni rasmi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, lakini kubwa zaidi ni kwa King Kiba ambaye amehamia Unyamani na kwambia unyama ni mwingi na ipo nyimbo kwa ajili ya klabu hii ya Simba. Lakini kingine kinachoenda kuchagiza tamasha hili kuwa bora zaidi na kuwa zuri ni mechi ya hisani, mechi ya kirafiki ambapo klabu ya Simba wao wamewaalika Power Dynamos ya kule nchini Zambia, na leo ndipo ambapo tutashuhudia ule udambu udambu wa wachezaji wa Simba na vile vyote ambavyo wametoka navyo kule pre-season, lakini usajili mpya pia tutakwenda kuuona hapa siku. Vipi?
Mambo shwari, mzuka mwingi, hali freshi kama kawaida.
Unaonaje? Hali ikoje? Vibe kubwa.
Vibe la mnyama limetisha, limetisha kinyama yani. Na hapo unavyoona wana Simba wote wanatabasamu.
Wanatabasamu.
Hatuwezi kununa nuna kama mashabiki Yanga, utazeeka. Si kawaida yetu.
Kinuna mnazeeka?
Yaani mashabiki wa Yanga wakinuna wanazeeka, Simba tunatabasamu, ndio maana kwa vijana, hata kama mzee kwa kijana. Hawezi kuzeeka.
Mwenyewe mzeeke.
Hatuzeeki Simba, furaha kubwa, aibu kubwa, unaona mwenyewe mapema tu hapa. Wana Simba wamemwagika, micharazo mingi, furaha nyingi, vibe kubwa la kutisha.
Alokosa tiketi unamwambiaje?
Namwambiaje kwamba akakaa kwenye TV angalie kwamba Simba tunakifanya nini. Na kazi ya leo ni kazi kubwa ya naambia.
Leo kazi ni kubwa.
Kazi ni kubwa.
Na tiketi
Tunaona Simba tunatamba, asoko na tiketi na mwenye tiketi anatamba bado. Tunatamba wote yani.
wewe tiketi umekatalia.
Nimekata kwanza moja.
Moja. Wewe umefanya tiketi ziishe mapema basi. Wewe umesababisha tiketi ziishe mapema.
Nime tiketi mapema.
Umefanya ziishe mapema.
Kwanza ninaipenda Simba. Alialia ninaipenda damu yangu, ukata mkono toka damu ya Simba, na ndio maana niliwahi kukata tiketi mapema kwa sababu naipenda Simba. Unaelewa hivyo? Na ndio maana nimekuja hapa mapema vile vile.
Sawa, nikushukuru sana.
Fresh power.
Sawa, bado tutazungumza na mashabiki hawa wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba wao wanaisupport timu yao, wanashuhudia kile ambacho wanatamani kukiona, utambulisho wa wachezaji, burudani, lakini kila kitu ambacho kimeandaliwa, surprise za kutosha kama zitakuwepo pia zitaonekana. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa hapa nje ya uwanja. Kwema?
Wema dada.
Poa. Jisikiaje?
Dada, kwa kweli mimi sijajisikia vizuri kwa sababu tiketi imegoma kusoma dadangu.
Kwa nini hujisikii vizuri? Umenunua wapi?
Nimenunua tu kwa jamaa zangu huko.
Ah, umepigwa mzee wangu. Usinunue tena. Hawa watu tiketi zilishaambiwa sold out. Ukisikia sold out ndio hivyo ambavyo natazama hali ilivyo hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo ni bulbul, kila mtu akiwa amevalia kwa staili yake yeye mwenyewe kwa mtoko wake, ikiwa ni siku yao maalum, siku adhimu kwa wanasimba. Tiketi zilishaisha mapema na kinachotakiwa hapa ni kila mtu afuate utaratibu wa kuingia uwanjani kwa mashabiki hawa wa Simba na wadau wa Simba. Hapa ni nje ya uwanja na hii ndio hali ambayo inaonekana mpaka hivi sasa. Hiki ndicho ambacho kinaendelea hapa Lupaso. Tazama namna ambavyo watu wamejitokeza kwa wingi nje, lakini tayari pia watu wameanza kuruhusiwa kuingia ndani ya uwanja. Hii yote ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa bila vurugu, bila purukushani zozote. Tutaendelea kuletea taarifa ambazo zinaendelea kujiri hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kuhusiana na tukio hili adhimu la klabu ya Simba, ikiwa ni siku yao maalum kabisa ya kusherekea, kuburudika, kutambulisha wachezaji, kila mtu kumtazama yule mchezaji ambaye alikuwa akitamani kumtazama kama amepata nafasi, lakini maana wengine nafasi hawajapata. Mzee wangu vipi, kwema?
Safi vya.
Naendelea.
Nashukuru Mungu wema.
Unajisikiaje ukitazama hivi nyekundu na nyeupe?
Nakona vyema sana. Kikae kukijua. Natokea Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, Zanzibar.
Zanzibar hiyo.
Tiketi umepata?
Tiketi nyipata.
Uko ready kabisa.
Wala sina wasiwasi.
Unasubiri tu kivumbi ndani.
Na ngoja muda tu ufike na menyende hangie. Na ngoja muda ufike na menyende hangie.
Ukatuzame sasa kile ambacho unatamani kukiona.
Nyende halolela mambo tuyombo ya wako nde halole maana uja chaya mazuri zaidi.
Kitu gani unatamani kukitazama siku ya leo mwandani?
Mimi njakande hamone hasa Miquissone. Huyo njakande hamone. Maana wakati usumko kipindi kirefu sasa imekuja. Kwa hivyo nyende hamone yeye. Icha uzuri zaidi.
The boy.
Konde Boy, nyende hamone. Icha uzuri sana.
Siku ya leo itakuwa tamasha la aina gani kwa yote ambao wamepita na ila leo?
So Ahmed likatwambita masala leo kubwato. Kuliko mengi kuliko yote. Leo kubwato. Na viongozi wengine pia katambia leo kubwato. Kwa hiyo medamu leo kubwato. Tundalola ilo kubwato. Hamba kuvitambo.
Shukrani sana.
Haya vyema, asante.
Sawa, tunaendelea kuzungumza na mashabiki na wadau wa Simba ambao wamejitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Wao wapo hapa kwa ajili tu ya kuisapoti timu yao, lakini kubwa zaidi kwenda kushuhudia burudani. Kila mtu anazungumza yule ambaye anatamani kumuona hapa siku ya leo. Haya, sawa. Tazama tu umati huu wa watu, mashabiki walivyokuwa wengi, kila mmoja akitamani kuandika historia katika uwanja huu, kila mmoja akitamani kuja kumuona mchezaji yule ambaye anatamani kumuona, lakini watu wapo wengi, kila mmoja kwa namna yake wamejitokeza, lakini ni nyekundu na nyeupe hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa kama ambavyo inaonekana hapo. Nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango, hana baya. Hapa ni mashabiki wawili watatu wakipiga picha hapa na maiki ya Ayoma wakitamani. Tunatazama, mambo ni mengi na vitu ni vingi, warembo ni wengi, wanavutia, wanapendeza, lakini yote hii kwa sababu tu waliambiwa leo ni sikukuu yao. Kama huna tiketi basi imekupita. Kama wewe ni shabiki wa Simba, unabaki tu nyumbani na kutulia na kutazama kwenye kideo, lakini sikukuu ndo kama hii imekupita. Kila mmoja akiwa amevaa jezi yake ya Simba, nyekundu, nyeupe, blue, kila mmoja kwa namna yake. Lakini pia kuna pembeni namuona shabiki wa Yanga akiwa na uzi wake wa Yanga, ana habari, anakatiza mitaa hii ya Lupaso hapa. Pengine na yeye amekuja kusapoti bana jambo, kutazama burudani, kwa sababu ni mdau wa soka. Burudani kila mtu anaipenda, hakuna ambaye hapendi burudani ya soka. Kwa hiyo watu ni wengi, wana Simba nakwambia unyama mwingi, unyama mwingi. Na ile unyama mwingi ndivyo ambavyo inaonekana. Hii ndio tafsiri halisi ya unyama mwingi, na watu wapo kwa wingi sana hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Biashara mbalimbali zikiendelea, vitu mbalimbali vikifanyika, watu wakiingia uwanjani, na mpaka sasa tayari mageti yameshafunguliwa. Mageti yameshafunguliwa, watu wanaingia uwanjani, kila mtu akachukue seat, kila mtu akatulie kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Geti zote ziko wazi, mageti yameshafunguliwa, na walitangaza tu jana kwamba mageti saa 2 asubuhi yatakuwa wazi, na tayari tunaona mageti yako wazi hapa Benjamin Mkapa, na watu wanajiandaa kuingia uwanjani kama ilivyo kawaida, mapema sana watu wakaingie wasubirie kile ambacho kimeandaliwa hapa Benjamin Mkapa. Hao na watazama hapo si wengine ni mashabiki wa Simba na wadau wa michezo wakiwa hapa kwa ajili ya kujiandaa kwenda kutazama burudani na wachezaji wao kuwashuhudia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni Ayoma Media ikikuletea taarifa kutoka hapa Benjamin Mkapa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa klabu ya Simba. Leo ni sikukuu yao, leo ni unyama mwingi kwao, leo ni burudani kwa upande wao. Mambo mengi yamefanyika, usajili wa wachezaji mbalimbali wakina Fabrice Ngoma, Onana, lakini wakina Luis Miquissone, wakina Shabana Idi Chilunda ambaye alishacheza Azam FC, akacheza Hispania pia, akarejea Azam, na sasa hivi yupo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa Luis Miquissone si mgeni kwenye klabu ya Simba, aliwahi kucheza Simba akaondoka Akaenda Al Ahly kule nchini Misri na sasa amerejea katika klabu ya Simba. Hawa ni mashabiki wa Simba na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa sasa. Mashabiki wapo kwa wingi sana wakijongea kwenye mageti ili waingie uwanjani, sababu hakuna kingine zaidi ya kuingia uwanjani kama una tiketi yako. Lakini kama huna tiketi umeula. Msemaji anakuambia ubaki tu nyumbani, kama huna tiketi usije Benjamin Mkapa, utapata shida. Tiketi ndio mpango mzima.